Kaa pembeni sasa, picha zipatikane. Ehe. Jamani, anapokelewa sasa na kanisa. Wazee wanawakisha kanisa. Asante sana. Bwana awabariki. Amen. Sasa nafikiri ni wakati mwafaka, baba makamu hapa anataka kufunga ibada, ila naomba baada ya kufunga ibada na kuomba tupate kuwa kikao na section na viongozi wa jimbo hapo ndani, alafu nitaomba nikutane na wazee wa kanisa pia niongee nanyi
Kwamba huwezi kupata matokeo mapya kwa kuishi kwa jinsi ile ile uliyokuwa unaishi jana. Yeyote ambaye anataka kuona matokeo tofauti lazima aishi tofauti. Maisha ya jana yametupa matokeo ya leo, na kama tumechoka au hatujaridhika na matokeo, lazima tubadilishe mfumo wetu wa maisha. Kuna maeneo lazima tuyabadilishe. Sasa Biblia inasema tugeuze kufikiri kwetu. Hapo kwenye fikra ni mahali muhimu sana. Mtazamo ulionao juu ya mambo, mtazamo ulionao juu ya kanisa, mtazamo ulionao juu ya dini. Unafikiri nini? Unatazama nini? Nini kiko kwenye mawazo yako? Unaweza ukawa na mtazamo sahihi na usiwe na mtazamo sahihi. Mtazamo ulionao juu ya maisha, mtazamo ulionao juu ya mambo. Iko habari kwenye Biblia, ni fundisho kwetu sote. Yoshua, kabla ya Yoshua akawa Musa. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 na ya 14 tunasoma habari ya wapelelezi 12. Musa anawataka waende kuipeleleza Kanaani, walete taarifa juu ya ukubwa wa mji, vitu vilivyomo kwenye mji, watu waliopo kwenye mji, waone kama wanaweza kutumia mbinu ipi kuwakabili na kuingia hapo. Watu wale walienda kufanya kazi ya upelelezi ili warudi na majibu kwa Musa na Israeli yote. Matokeo ya upelelezi wao na majibu yao yalitofautiana. Wawili kati yao waliona kuwezekana, 10 kati yao waliona yasiyowezekana. Nataka kutafakari. Wote wamekuwa chini ya Musa, wote wameongozwa na Musa, wote wamepita kwenye bahari na kubatizwa kwa mujibu wa maandiko, wote waliona miujiza Misri, waliona mkono wa Bwana ukiigawa bahari ya Shamu. Wote wametoka kwenye kiuno cha Yakobo, wote wamekuwa chini ya maongozi ya Mungu wa Israeli. Lakini walipoenda kupeleleza mji, walirudi na mitazamo tofauti. Watu wale wale walio chini ya kiongozi yule yule wakarudi na mtazamo tofauti. 10 wakasema hatuwezi kushinda, wawili wakasema tunaweza kushinda. Nataka kufikiri hawa wawili walionaje mambo tofauti na hawa 10? Na kwa nini hawa wawili waone uwezekano na 10 waone haiwezekani? Na kama wewe na mimi tungelikuwapo, tungekuwa upande upi? Je, tungekuwa upande wa wale 10 au upande wa wale wawili? Na nini kiliwatofautisha watu hawa?
Wanawezaje kupokea majibu na mtazamo tofauti? Ni vyema kutafakari na kujifunza. Sisi sote ni Wakristo chini ya dhehebu na mwamvuli wa TAG. Hilo ndio wingu letu ambalo kwa majira haya Bwana ametupa kuendesha shughuli zetu za kidini hapa Tanzania. Lakini ndani ya kanisa moja, chini ya mwalimu mmoja, chini ya kanisa ya uongozi mmoja, watu tunatofautiana mtazamo. Hawa wanaosikia mafundisho yale yale chini ya mwalimu yule yule wanakubali hili na hawa wanakataa hili. Kwa nini 10 wale waliona haiwezekani? Ni vizuri kutafuta kujua kilichowafanya waone haiwezekani, na kwa nini wawili hawa waliona inawezekana. Nini kiliwahamasisha kuamini? Mungu akapendezwa na hao wawili, akachukizwa na wale 10. Mungu akawakubali hao wawili, akawakataa wale 10. Tunasoma habari zao, nafsi mwetu tunasema, kwa nini hawa 10 walishindwa? Kwa nini walikubali kwenda na mtazamo usio sahihi? Tunajisikia vizuri tunaposoma na kutafakari habari ya Yoshua na Caleb. Mimi niko hapa kwa ujasiri wote kusema na wewe unayenisikiliza, mwana wa majumba sita MTAG ulioko hapo, nasema wewe ni Yoshua, wewe ni Caleb. Yoshua na Caleb miongoni mwa wale 12 wakarudi na habari tofauti, wakamwambia Musa na wana wa Israeli, twaweza kuingia mji ule ikiwa Bwana ataturidhia, tutaingia mji ule. Lakini hawa 10 wakamwambia Musa na wana wa Israeli, tumeona kule majitu, wana wa Anaki, Wanefili, mioyo yetu ikazimia mbele yao. Mji ule tulioupeleleza ni kweli mji mzuri, umejaa maziwa na asali, na tuna ushahidi wa matunda tumekuja nayo Musa. Lakini mimi niliweka mstari kwenye andiko, lakini mji ule unakula wageni wanaoingia kwenye mji ule. Huo ni uongo kanisa, huo ni uongo. Wakamwambia Musa na wana wa Israeli, ule mji, wenyeji wa mji wanakula wageni wanaoingia kwenye mji. Swali, mbona nyinyi mmerudi hamjaliwa? Mmerudije ninyi na mnasema watu wa mji ule wanakula wageni? Tungesikia mifupa yenu imebaki kule, lakini kama mmerudi, basi hii habari mnayotupa si kweli. Wakaongeza tena wakamwambia Musa na wana wa Israeli, tulipowatazama watu wale tukawaona ni majitu, na tulipojilinganisha nao tukaonekana mbele yao sisi kama panzi, na ndivyo wao walivyotuona. Hajawahi tokea binadamu duniani aliyeumbwa na Mungu anayeweza kukuweka wewe kwenye mfuko wa nguo yake. Yaani wewe ulivyo na kilo 80 hizi, kilo 60, ni mfuko wa binadamu yupi anaweza kukuweka kwenye suruali yake? Huo ni uongo mwingine tena.
Lakini waliongea kwa ujasiri wakiupalilia uongo kwamba kuna majitu, kuna wana wa Anaki wa Nefili, watu wale ni wakubwa, ni warefu mno. Tulipojilinganisha nao sisi tukaonekana mbele zao kama panzi. Nimetumwa nije nitangaze majumba sita, sisi sio mapanzi, wala hakuna panzi mahali hapa. Ni ishu ya mtazamo tu, ni mtazamo. Unajua, tunaweza kuona tenti, tunaweza kuona hali hii, alafu tukajiona kama tumeachwa, kama sisi hatufai. Nina habari njema, Mungu ninayemtumikia, Mungu aliye hai, awatoaga watu chini na kuwapandisha juu. Ninamjua na nimemuona, sina shaka na huyu Jehova. Sisi sio panzi. Usikubali kujiona hivyo na usikiri uongo huo. Hajawahi tokea mtu aliyeumbwa na Mungu eti ni mkubwa kiasi cha kukuweka wewe kwenye nguo yake. Kwa nini walisema hivyo? Hofu. Hofu ni adui wa imani, ni adui wa imani. Kati ya vitu ambavyo Mungu amenipa neema, sijui kitu kinaitwa hofu. Ninajua imani. Yeye hufanya njia pasipo na njia, hufanya njia kwenye maji. Sio anatembea tu juu ya maji, anayaondoa ili njia ipatikane. Huyu Mungu tunayemtumikia majumba sita ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa maajabu. Huyu sio mwanasiasa, huyu sio mwana falsafa. No, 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 no. Huyu ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Akitaka lolote linatokea na hajawahi shindwa. Mungu anataka atushangaze sisi na aishangaze dunia kwamba yeye hana mbadala na kwamba yeye peke yake ndiye Mungu wa kuabudiwa, wa kusujudiwa, wa kuinuliwa, na si mwanadamu awaye yote. Wa kuabudiwa ni yeye peke yake, wa kusujudiwa ni yeye peke yake, wa kuinuliwa ni yeye peke yake. Sisi wote ni watumishi kwa huyu Jehova, na wala sisi sio miungu kwa wengine. Mungu ni mmoja, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Shout hallelujah. Hallelujah. Kwa nini waliona kushindwa? Nimekuambia walitanguliza hofu. Hofu inaua nguvu ya imani. Kwa nini walitanguliza? Kwa nini walishindwa? Na waliona hawawezi. Waliyachukua mambo ya kiroho kwenye mtazamo wa kimwili. Huyu Mungu ni roho. Majumba sita. Mungu ni roho. Roho, sifa yake iko kila mahali kwa wakati wote. Lakini mwili una limitation, una mipaka. Mungu ni roho. Wakati wote unapokabiliana na mambo, mchukue jinsi alivyo, mpokee jinsi alivyo, mtazame jinsi alivyo. Yoshua na Caleb wakatia moyo, wakatia nguvu moyo wa Musa, wakasema tunaweza. Wakati baba askofu mkuu anazungumza na mimi kuja hapa, hakunilazimisha, lakini niliuona moyo wa askofu mkuu, nikamsoma, nikamuelewa, nikasema ninakwenda.
Jua maamuzi niliyoyachukua yatanigharimu, lakini tutatokea. Nimekuja Majumba Sita niwatumikie. Narudia, hii ni muhimu sana, dunia yote ijue. Nimekuja kwenu ili nimtumikie Mungu kupitia ninyi. Naomba niweke wazi, nimekuja ili niwatumikie. Mimi baba askofu ni mtumishi wa watu hao. Nimekubali kwa akili zangu kamili na kwa moyo wangu, nimekubali niwe mtumishi wenu. Napenda niwaahidi, nitawatumikia kwa moyo wangu wote, kwa upendo wote wa Yesu. Nitawafuta miguu kama imechafuka, kama desturi ya Waisraeli. Nitawabeba inapobidi kuwabeba. Sitaangalia pesa wala cheo wala elimu wala utajiri. Nitamheshimu aliye juu kama aliye chini. Nitamheshimu aliyesoma kama asiyesoma. Nitamtumikia aliye tajiri kama alivyo masikini. Ninawaahidi mbele za mbingu, nimekuja niwatumikie. Mungu anawapenda ninyi, sio wa jehanamu, ninyi sio walaaniwa, ninyi ni wa mbinguni, ninyi ni wa Yesu Kristo. Thamani yenu ni kubwa. Ndio maana Yesu alienda msalabani kwa ajili yenu, ndio maana Yesu alikufa kwa ajili yenu. Na mimi nilipoitwa nilimwambia Bwana, mimi ni mtumishi wako, nitume popote, lakini nenda na mimi Bwana, nipe mzigo wote, lakini niwezeshe kuubeba na kuufikisha. Nimekuja Majumba Sita, haijalishi tuko kwenye matenti, tuko kwenye nyasi, nitawatumikia, nitawatumikia. Mimi ni mtumishi wenu na sio bwana wenu na sio mfalme wenu. Mnitumie, ni mtumishi wenu. Nimekuwa nikisikia watu wanasema, nani aliwaleta hapa? Nani aliwaleta hapa? Mimi niliwaita nyinyi? Simekuja wenyewe? Hapana, Yesu amewaita. Yesu amewaita na ameniita mimi niwatumikie. Napiga magoti mbele za Baba aliye juu na mbele zenu. Sitahesabu nilionayo, bali nitawatumikia kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, na akili zangu zote, na nguvu zangu zote.
TAG Majumba Sita, wakati Pastor Kaemba akizungumza na kama ambavyo wanafuatilia watu wakiangua vilio kwa namna ambavyo wanamsihi Mungu aendelee kuwa pamoja nao, asafiri nao katika matumaini mapya. Kile ambacho wanakishuhudia hapa ndicho ambacho tunakuletea moja kwa moja katika kupitia Costa TV. Wanamlilia Mungu aendelee kuwa nao kama ambavyo unatizama unashuhudia kile ambacho kipo na vitu vingine hali ilivyo, wakimsihi Mungu wao aendelee kuwa nao katika safari hii kubwa ambayo wanamtaka Mungu na nguvu zake. Katika kumsihi Mungu aendelee kuwa nao, ndicho ambacho unakitizama mambo yanavyokuwa. Ukihitaji karibu na Mungu, ukihitaji kuwa karibu na Mungu, basi lazima utokwe na machozi kumlilia Mungu ambaye Bwana na Mwokozi wa maisha. Tazama hii, fuatilia ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Naweza ukajua ni machozi ya namna gani, lakini watu wakimlilia Mungu aendelee kusafiri nao, awe karibu nao, awe pamoja nao. Ndicho ambacho kinaliliwa hapa. Wanataka Mungu awe sambamba nao. Kila safari lazima usafiri na Mungu, lazima uwe na Bwana ili kuweza kutimiza.
Rekapasaka ratekereposi randembosataka. Ukiweza kusimama, simama tu. Riposhendembosaka rakopapesateka rikoposata parateka rikoposhando rabosika rapaseketerebosi randembosatakayata rikeporobosatakayata riketerebobose rishatapateke robosata rikopatere risetapatorobosi rikapaterebo rinobosato rikapashate bora robosete rikapasa. Shike mkono jirani yako, shike mkono jirani yako. Yesu hakutukataa, Yesu hakutudharau, Yesu hakututenga. Yeye mwenye haki hakutukataa, yeye mtakatifu hakutukataa. Alitupokea jinsi tulivyo, akatufundisha, akatuelekeza, akatusafisha kwa damu yake. Hata leo tumesimama mbele zenu. Yesu anawapenda, Yesu anawahitaji. Yesu, Yesu, nimekuja Majumba Sita. Mungu amesikia maombi yenu, Mungu amesikia maombi yenu, Mungu ameona machozi yenu, ameona machozi yenu. Rabasakata rebosetekerebos rapotekerebashika randebo poseteke rika pasataraposhika randebo sakata.
Mioyo, wagange waliovunjika mioyo, waliovunjika mioyo wagange Bwana. Walioinama Yesu ainue, walioinama Yesu ainue. Watu wako, watu wako, sisi ni watumishi, sisi ni watumwa wa watu wako, sisi si bora kuliko hawa. Ndio maana uliwaosha miguu, ndio maana uliwatawaza Yesu. Sisi sio wa thamani kuliko hawa. Tumeitwa tuwatumikie, tumeitwa tuwatumikie, tumeitwa tuwatumikie, ili muone Yesu, mumuone Yesu, mumuone Yesu, mumuone Yesu. Holy Spirit, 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 Holy Spirit.
Hallelujah. Nakupenda, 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 Yesu. Imba nakupenda, nakupenda, nakupenda. Imba nakupenda Yesu, nakupenda Bwana, nakupenda. Hebu inua mkono wako wa kulia, imba chorus hiyo. Imba nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda Yesu, nakupenda. Imba wa uzima, wa uzima wangu, wa uzima, wa uzima wangu, wa uzima Yesu, wa uzima. Hebu kila mmoja mshukuru Mungu. Nenda mbele za Bwana kwa kinywa chako, sema naye. Yeye ameshasema na wewe, sasa wewe ni kusema naye. Jieleze mbele zake, mwambie yale moyoni mwako. Yeye ametuletea neno zito ambalo katika hilo tunapata uzima. Hebu omba, omba, mwachilie Roho Mtakatifu akusaidie kuomba katika jina la Yesu. Sante Mfalme wa Wafalme, sante Mungu.
Wewe tunakutukuza, wastahili wewe Baba, wastahili mfalme wa wafalme. Tunajiachilia chini ya mkono wako. Sante Baba, sante kwa neno lako, sante kwa uweza wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,